Amekuwa msemaji kwa wakati wake, lakini ashawahi kuwa pia msemaji wa klabu ya soka ya Simba. Ametoka hadharani baada ya TFF kuweza kuzungumza masuala kadhaa kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea juu ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya TFF, hususan kugomea mchezo wa tarehe 15, kuhitaji baadhi ya viongozi kutokea bodi ya ligi wajiuzuru na mengineyo mengi sana. Moja kwa moja kwenye press conference aliyoifanya leo, Haji Manara ameweza kumvaa rais huyo wa TFF. Tumsikilize Haji Manara alafu kisha tutoe maoni yetu kulingana na hiki ambacho amezungumza na mustakabali mzima wa tukio hili.
Yaani madaraka akishakulevya, tukishaona ile wewe ni superior na watu wengine wote hawajui kitu, unaweza kusema chochote. Kusema hiki kinachofanyika ni ujinga na utoto ni dharau, ni ulevi wa madaraka. Kusema mwende mkacheze sinema zenu ni dharau, sio heshima. Ni industry kubwa. Mimi nimewashangaa hawa wacheza film. Nilitegemea watoe statement wao kwanza, chama chao, waigizaji. Kwa hiyo sinema ni jambo la hovyo, linaingiza mapato makubwa kwa nchi. Rais wa nchi kacheza film. Wacheza film duniani ni matajiri kuliko wacheza mpira. Unasema mkacheze sinema, maana yake unadharau industry hawa. Unadharau kazi kubwa waliofanya waigizaji wa Tanzania. Unaona ni jambo la ovyo ovyo hivi. Lakini nani atatoka kumjibu? Watu wanaogopa kufungiwa. Viongozi wa vilabu vyetu ni waoga. Kishatengeneza mazingira, ukimjibu ukisema unafungiwa. Wanaogopa. Lakini walipaswa wao viongozi wa Yanga watoe statement immediately baada ya kauli ile. Lakini nani atakuwa atamvisha paka kengele? Waoga wa kufungiwa. Sasa sisi wengine nothing to lose. Mimi nifungia hata miaka milioni. Don't care, nafanya shughuli nyingine na mambo mengine, napata riziki katika njia nyingine. Hata mkisema huyu bwana mdau afungiwe, I don't care. Lakini nasema kwamba hili jambo amekosea na ni dharau kwa mpira. Lugha za kiongozi mkuu wa taasisi
Hayo ndo ambayo amezungumza Haji Sunday Manara kufuatia sakata lao dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Amefika mbali na kusema kwamba sasa waitishe hata mkutano wa dharura kwa mujibu wa katiba ya wanachama ya Yanga kwa wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Sasa una maoni gani baada ya maneno hayo ambayo Haji Manara mkubwa ameamua kufunguka mbele ya vyombo vya habari na hasa kumvaa rais wa TFF? Kumbuka ashawahi kufungiwa kutokana na maneno yake ambayo anayapeleka kwa kiongozi huyo mkuu kabisa wa soka nchini Tanzania.
ni takataka, sio sahihi.